Chini ya sheria yetu mpya ya habari, tunatarajia tuwe na waandishi wa habari ambao wana kiwango fulani cha elimu ambao ni stashahada au shahada ya chuo kikuu. Lengo letu kubwa ilikuwa tu ni kuboresha kiwango cha huduma ya habari hapa nchini, lakini vile vile maslahi ya wanahabari. Lakini kufikia hapo, tulikuwa tunahitaji kufikia sasa tuwe tumeunda vyombo vinne muhimu sana katika maendeleo ya tasnia ya habari hapa nchini. Chombo cha kwanza ni kuwa na Baraza Huru la Habari linaloundwa na wanahabari ambao wamethibitishwa kuwa ni wanahabari kwa vigezo ambavyo vipo chini ya sheria mpya. Nitaelezea kwa kifupi. Lakini pili, kuunda tunaita bodi ya ithibati, kwa sababu tumeshatambua kwamba uandishi wa habari sasa hivi ni taaluma. Kwa hiyo lazima kiwepo chombo cha kuthibitisha kwamba huyu ni mwanataaluma, basi atambuliwe kwa mwanahabari. Kuna chombo cha tatu ambacho ni kamati ya maadili. Kamati ya maadili ambayo ni Ethics Committee ni chombo ambacho chini ya sheria mpya ya habari kimepewa mamlaka ya kimahakama, wanasheria wanaita quasi judicial body. Cha nne itakuwa ni mfuko wa wanahabari, ni kwa ajili ya elimu ya wanahabari, kuendeleza elimu ya wanahabari. Ni kitu muhimu sana ambacho serikali itachangia na mashirika mbalimbali duniani yatachangia, kwa sababu ni sehemu hiyo pekee ambayo itatusaidia tuwe na haki kwa kila mwandishi wa habari, awe serikalini awe kwenye chombo cha habari binafsi, lakini tunachotambua ni kwamba wote wanatoa huduma kwa jamii. Sasa vyombo hivi vinne vikianzishwa, na wahakikishia wanahabari tutakuwa na vyombo vinavyojiendesha vyenyewe, havihitaji serikali kuingilia kati, kwa sababu mtajiendesha wenyewe. Huu ujumbe nasikitika kwamba umepotoshwa sana, imekuwa kama dude limekuja kuwa vuruga waandishi wa habari. Hapana, haijaja kuwa, limekuja kuimarisha sekta ya habari. Kwanza tunataka kila mwanahabari atakayethibitika yeye ni mwanahabari kwa vigezo chini ya sheria hii, kwanza anakuwa na bima. Lakini vile vile tunatambua kwamba kuna uzee unakuja, kutoka lazima achangiwe kwenye mafao yake ya uzeeni. Lakini vile vile kutakuwepo na swala la mwanahabari huyo kulindwa katika kazi zake. Kazi ya uandishi wa habari ni kazi ngumu sana, ina hatari zake. Kwa lazima kuwepo na mfumo wa aina fulani wa bima, sio tu kwa afya yake kila siku, lakini vile vile katika kazi. Kwa hiyo vyote hivi vinaendana na hiyo sheria yetu mpya. Lakini sasa baada ya kuunda hivi vyombo, tutakuwa sasa na jamii ya wanahabari ambayo itakuwa na sauti katika jamii. Mimi naelewa katika vyombo vya habari tuna watu ambao hawana diploma, hawana shahada, hawana stashahada, watakuwa na vitu vidogo vidogo tu, lakini amekaa kwenye tasnia hii kwa miaka 30, uzoefu wake ni sawa kabisa na mtu mwenye shahada ya chuo kikuu. Mimi nitawashangaa mkishaunda vyombo hivyo vinne mkashindwa wanahabari, mkakaa mkajenga hoja, kwa sababu sheria haijatengenezwa juu ya jiwe kwamba ukiibadilisha jiwe litabomoka, ama ukasema haya masharti tunayapunguza nguvu ili hawa ngoja waondoke kwanza ndipo tuendelee. Hayo yote yako mikononi mwenu, lakini hatuwezi tukafikia hapo bila kuunda hivi vyombo vinne kwanza ambavyo ni muhimu sana vianze. Na mwaka huu wa pesa, naomba niwahakikishie, nimeomba pesa serikalini, nimepewa, tunaanzisha hivyo vyombo na tayari jengo la kwa mfano bodi ya ithibati nimeshalipata, liko hapa hapa jijini Dar es Salaam.